Diamond Platnumz ametoa onyo kali sana kwa wote ambao wana mipango ya kumnyemelea mtoto wake Tiffah. Kwa wote ambao wana mipango ya kumnyemelea Tiffah, Diamond Platnumz ametoa onyo kwenu, jiangalieni sana. Anasema kuna waya, kuna socket, alafu kuna transformer. Anasema sasa Tiffah ni transformer, mtu akicheza naye shoti yake hata isahau milele. Diamond Platnumz anasema kuna waya, kuna socket, alafu kuna transformer. Sasa Tiffah ni transformer, yaani mtu akicheza na Tiffah shoti yake hata isahau milele. Manake Diamond Platnumz huu ni mkwara kwanza kwa wale wote ambao wanakuwa wana mipango ya kucheza na Tiffah. Sasa Diamond Platnumz anasema chezeni mnakochezaga, lakini kwa Tiffah kaeni mbali sana. Chezeni mnakochezaga, lakini kwa Tiffah kaeni mbali sana. Maoni ya watu hapa ni mengi. Diamond Platnumz baada ya kuwa amemposti Tiffah kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, alafu akaandika kwamba kuna waya, kuna socket, alafu kuna transformer. Sasa hii ni transformer, yani ukicheza nayo shoti yake hautoisahau milele. Kuna waya, kuna socket, alafu kuna transformer. Sasa hii ni transformer, yani ukicheza nayo shoti yake hautoisahau milele. Ni ujumbe ambao Diamond Platnumz bwana kaweza kuandika baada ya kuwa amemposti Tiffah. Yeye akaja akasema Diamond Platnumz katoa onyo kali kwa mwanae Tiffah. Anasema ole wake mtu acheze naye, atakuwa anacheza na shoti ya transformer. Atakuwa anacheza na shoti ya transformer. Akasema haya, mnaosema zimebaki Christmas ngapi, mmepewa onyo mapema kabisa. Maana kuna zile watu unaona wanasema oh, bwana Tiffah amebakiza Christmas 5. Tiffah kabakiza Christmas 2. Tiffah kabakiza Christmas 1. Tiffah kabakiza sijui mvua ngapi. Sasa anasema kaeni mbali sana na Tiffah kwa sababu shoti yake ni sawa na shoti ya transformer, hautokaa uisahau milele. Na transformer by the way, ukipigwa shoti yake lazima mtu ukate moto. Kwa hivyo kwa kifupi Diamond Platnumz anasema mtu akicheza na Tiffah amecheza na maisha yake. Manake kupotea duniani sio kitu cha kuuliza, sio kitu cha kufikiria mara mbili, atakuwa amecheza na maisha yake mwenyewe. Haya, huyu anasema malipo ni hapa hapa duniani. Alidhani Tiffah hatokuwa eti malipo ni hapa hapa duniani, alidhani Tiffah hatokuwa. Huyu anasema wahuni wanasema naye kudadeki. Wahuni watasema naye, wahuni watasema naye. Haya, huyu akaja akasema kwamba mikeka ya uhakika. Huyu anasema wahuni sio watu wa kubishana nao. Ambacho hata kaa haamini kwamba ambacho hata kaa haamini ni kwamba wahuni watacheza na mwanae na video watavujisha, yani hatoamini maneno yake. Watoto wa kike sio watu wa kuwawekea viapo, bora umwombee tu Mungu ndo amlinde, ila ligi na wahuni anasema haijawahi kuwa simple. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz anakosea kuweka viapo kwa Tiffah, bora amuombee kwa Mwenyezi Mungu Tiffah aweze kulindwa na Mwenyezi Mungu, amwepushe na vitu vibaya vya dunia na sio kuweka ligi na wahuni. Huyu hapa anasema wahuni sio watu wazuri. Kuna jamaa mmoja hivi alikuwaga anafukuzia kabinti fulani hivi. Sasa kale kabinti bwana kalikuwa ni kakishua sana, lakini muhuni akasema atahakikisha anapoteza kila kitu chake ili mradi tu awe na yule binti. Kwa kuna watu wanajitoa kwenye mapambano kweli kweli. Kuna watu wanajitoa kwenye mapambano kweli kweli. Na yule binti alikuwa ni wakishua na mzazi wake alikuwa ni hatari. Mambo ya kukupoteza na shaba si kitu tena cha kuulizana mara mbili. Lakini muhuni alipambana mpaka akawa na yule binti.
Kwa hiyo wauni sio watu wa kitoto. Huyu hapa anasema Diamond Platnumz asibishane na wahuni kwa sababu wahuni sio watu wa mchezo mchezo. Mtoto wa kike sio wa kumwekea viapo, kwamba mtoto wa kike sio wa kumwekea viapo. Haya bwana, huyu anasema, anasemaje huyo? Anasema onyo wapi? Mla vya watu na vyake huliwa kama kawaida, sio Christmas Pasaka tu moja. Yeye anasema kwamba anavyochezea vya wenzie je? Eti anavyochezea vya wenzie je? Haya, huyu akaja akasema kwamba tena bado Christmas moja tu huyo. Huyu akaja akasema kwamba mtoto na baba, mbona baba mzuri kuliko mtoto? Huyu akaja akasema kwamba watu 100 wa kwanza labda ndio watapigwa shoti, wengine fresh tu. Huyu akaja akasema kuwa roho ya Diamond Platnumz hiyo. Huyu anasema mbona yeye anachezaga na watoto wa watu? Malipo ni hapa hapa duniani. Huyu mwingine akasema kwamba mbona yeye mpaka leo anabaruza watoto wa watu. Huyu anasema sikia biti sasa za huyu jamaa. Ameshasahau uzuri sio sisi wa Bongo, wenzio wanetu South Africa watatuwakilisha. Kwamba sikia biti sasa za huyu jamaa ameshasahau uzuri sio sisi wa Bongo, wenzio wanetu South Africa watatuwakilisha. Haya. Huyu akataka kusema kwamba ila wewe kucheza na Wema. Yakaja akasema kwamba mtoto kuchezewa kuko pale pale. Yakaja akasema labda mwanae asiwe na hisia. Yakaja akasema kwamba na wanaofanyaga hivyo wanakuaga wakali kweli kweli kwa watoto wao. Huyu anasema kwamba wale 20 wa mwanzo nadhani mimi nitaanza kuwa wa 21, 21 moja huko. Yakaja akasema kuwa babu tulia babu, mikwala mingi sana tulia. Huyu akaja akasema kumbe inaumaga. Basi hii huwezi chomoa, jifunze tu uvumilivu kwa sasa. Anyways, Mungu bariki mabinti wa vijana wetu chipukizi.